Yes, katika mwendelezo wa interviews na Yahaya Ali Twangilo aka Balozi wa Tanga Mei 2 kabla ya Aprili 3 dabi ya Kariakoo. Hii ni moja ya kipande ambacho nilimuuliza swali kuhusiana na wachezaji watatu ambao anatarajia watafanya vizuri katika dabi ya Mei 3, na hawa ndio wachezaji ambao amewataja. Ni kama mtabiri vile. Let's go. Mchezaji mmoja ambaye ni performance kubwa sana amezionyesha katika mechi za hivi karibuni. Kati ya hawa watatu, Elie Mpanzu, Libasse Gueye, Anicet Oura, ambao kesho unaamini kabisa mmoja anaweza akafanya jambo.
Bwana Libasse Gueye, yule ni mtu una Libasse Gueye, hilo jina unajua? Kuna mtu anaita Idrissa Gana Gueye.
Huyo mkali kutoka
Hakuna Msenegali kwa taarifa yako asiyejua mpira.
Sawa sawa.
Tulikuwa tuna mtu anaitwa Pape Ousmane Sakho, alipata goli bora.
Sawa sawa, yeah.
Goli bora la CAF Afrika hii. Kuna mtu anaitwa Libasse Gueye. Nikuibia siri, yule ni ndugu na Gana Gueye wa Senegali. Hakuna Msenegali asiyejua mpira kaka. Yule ni mtu mmoja hatari sana. Kama unaikumbuka mechi ya Zanzibar, acha hii ya juzi ya Muungano, Mohamed Hussein Tshabalala alilala na viatu. Yule mtu alikuwa ni hatari sana katika ule mchezo kiukweli. Katika watu ambao waliumiza kichwa wachezaji wa Yanga alikuwepo ni Libasse Gueye. Libasse Gueye ni mtu mmoja hatari sana. Anicet Oura, wale watu kama wanabadilishana hivi. Kuna muda nawaka Anicet Oura, kuna muda nawaka Libasse Gueye. Ila Libasse Gueye ni mtu kaka. Yule ni mtu. Kwa hiyo katika wachezaji ambao wa Simba wamewataja watatu, Anicet Oura, Libasse Gueye, Elie Mpanzu Kibisawala, sijajua watamka vipi. Kama watakuwa na siku nzuri kazini, wanaweza wote wakafanya vizuri. Kwa sababu mchezaji anaweza akacheza mechi hii vizuri, mechi ijayo akashindwa kuperform kutokana na fatiki. Unajua mechi hii ya Muungano imechezwa juzi, nadhani ni siku mbili tatu ama nne ambazo zimepita. Kwa hiyo na mechi ilikuwa ina intensity kubwa na mechi ino pia ina intensity kubwa. Kwa hiyo anaweza asifanye vizuri kutokana na fatiki, mauchovu hivyo, lakini mimi ninachokiomba kwamba wawe na siku nzuri kazini, waamke vizuri wachezaji wangu, wakafanye kitu kesho tuweze kupata matokeo. Furaha tuliyoipata juzi kwenye kuchukua ubingwa wa kombe la Muungano iweze kuendelea, mtani azidi kulia.
Okay.